Sheikh Sharifu Majini bwana, leo tumekutembelea tena kama kawaida yetu kuhusiana na masuala ya utabiri na mengi ambayo umekuwa ukiyafanya, lakini leo tunataka finalize ya issue yote kuhusiana na uchaguzi na ambao unakwenda kufanyika Oktoba. Tunaona vyama vyote tayari vimeshatangaza wagombea wake na wameshachukua fomu NEC, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kinachoendelea sasa hivi ni kwanza zile tunasema ndio wana hapo wanapiga wanapasha pasha misuli kwenda kwenye uchaguzi. Sasa kwako mtazamo ukoje mpaka sasa hivi?
Ndugu wa Tanzania na ndugu wananchi wote na ndugu ambao mnafuatilia Bongo5, kwanza kabisa namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya nzuri na bado naendelea na afya. Hili ndio jambo kubwa. Jambo moja la msingi ni kwamba Tanzania bara tumeona wagombea wengi sana wamejitokeza kuchukua fomu Tume ya Uchaguzi ya Taifa pale Dodoma, na kila mgombea aliyetoka pale amezungumza sera zake jinsi ambavyo atakavyowafanyia Watanzania. Lakini mimi jambo moja kubwa tu ambalo leo nataka nilizungumze, katika wagombea wote mimi nilishatabiri tayari na utabiri wangu unasimama pale pale. Tunaposema kwamba bashira, maono nilishayaeleza yako wazi na sitopinda wala kupinda. Mambo ambayo yanaonekana, Mheshimiwa Rais wetu Jemedari Mkuu John Pombe Joseph Magufuli amesema Tanzania inataka kuwa kama Ulaya. Huyu tunasema kwa maono aliyokuwa nayo na upeo aliyokuwa nao na nguvu aliyokuwa nayo na kipaji cha utendaji katika uendeshaji wa serikali ambayo Mungu amempa, tunasema Rais John Pombe Joseph Magufuli atashinda 2020 kwa kishindo. Narudia tena, atashinda 2020 kwa kishindo. Atashinda uraisi na atashinda pia katika wabunge na madiwani. Kwa nini atashinda? Atashinda kwa sababu kwanza tunasema amekuwa ni chaguo la Mungu. Chaguo la Mungu kwa sababu Mungu anampa tuutil mulka mimman tashau, anampa ufalme anayemtaka. Kwa hivyo Mungu alitaka Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli atutawale wa Tanzania miaka 5, na imani insha Allah kwa uwezo wake Mungu atampa afya na atamuhitaji tena miaka 5 ili yale malengo ya kuwasaidia maskini, wasiojiweza, mafukara, wakulima, wafanyabiashara wadogo awapandishe, viwanda kila kona na rasilimali za nchi yetu katika kuzilinda. Tunasema kwamba Rais John Pombe Joseph Magufuli uchaguzi huu atatoboa na atashinda kwa sababu ni chaguo la Mungu. Kila mtu ni chaguo la Mungu kwa sababu Mungu ametuleta duniani, lakini kuna mamlaka ambayo Mungu anayatoa. Mamlaka haya Watanzania zaidi ya milioni 40, 50 au 40, Mungu amempendelea, amempa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, wewe nenda kawaongoze hawa Watanzania. Na Watanzania walio wengi wameridhika na wanaendelea kuridhika na watamchagua. Mimi nimetembea nchi nzima hii, nchi nzima ya Tanzania nimetembea, kasoro Pemba tu ndo sijafika, lakini nchi nzima, mikoa yote nimefanya mikutano mikubwa ya kila namna. Nimeona ni jinsi gani maendeleo, jinsi serikali hii ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambayo inaingia kwenye uchaguzi na vyama vingine, na nina imani kwa utabiri ambao nimeutabiri na maono ambayo yapo, kwa kuwa rais wetu ni mtu wa maono. Kwa nini nasema mtu wa maono? Mtu wa maono, janga kubwa lilipokuja la corona, Mungu alimuonyesha maono akamwambia Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, waambie Watanzania wasimame misikitini na katika nyumba za ibada, kama ni makanisani, waombe Mungu. Hata ilipotokea kidogo misikiti kutaka kufungwa na nini, hakufurahi kwa sababu anajua kwamba wananchi watakimbilia kwenye nyumba za ibada. Sasa maono haya ndiyo yanayofanya hata wagombea wengine wamepokelewa airport, umati wa watu umejazana bila ya barakoa na nini, kwa sababu hakuna korona. Na baadhi yao waliongea wakiwa katika nchi za Ulaya huko kwamba Tanzania tumedharau korona, tumedharau nini, na wengine tuliwaona wametoka pale bungeni Wakisema kwamba kuna korona. Sasa wao mbona barakoa ya pote hawakuvaa? Na aliyetoka Ulaya pia ambapo kuna korona huko hakujiweka hata karantini wala barakoa hakuvaa. Ndio maana tunasema Tanzania ni nchi ya maono. Rais wetu ni mtu wa maono. Rais wetu ni chaguo la Mungu. Ukikasirika utakuwa na roho mbaya, ukichukia utakuwa na roho mbaya, ukinitukana utakuwa na roho mbaya, ukiichukia nchi utakuwa na roho mbaya, usipopenda maendeleo utakuwa na hasadi na kijicho. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tanzania hii ya Magufuli ni Tanzania ya kimataifa. Tanzania mpya ya Magufuli ni Tanzania ambayo tutaiita ni kama Ulaya. Mimi narudia tena kusema Tanzania mpya ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni Tanzania kama Ulaya. Kitakachokuwepo Ulaya na hapa kwetu pia kitakuwepo. Leo Tanzania hatuna korona, tuna enjoy vizuri kabisa, alhamdulillah. Lakini angalia mataifa yanayotuzunguka wana korona, na hao wapinzani wenyewe waliokuwa mabingwa wa kujifanya kwamba wanaipinga korona, si kuitetea na nini, wanatoka bungeni na kwenda wapi? Sasa hivi hakuna hata mmoja anayevaa barakoa. Hii ndio Tanzania ya Magufuli, ni Tanzania ya wachamungu, ni Tanzania ya maono, ni Tanzania ya ibada, ni Tanzania ya watu kuthaminiwa dini zao, ni Tanzania ya watu kumweka Mungu mbele. Na ndio maana John Pombe Joseph Magufuli, amiri jeshi mkuu, anasema tumtangulize Mungu mbele. Watanzania wenzangu, nawasihi sana, ukimwona rais anasema tumtangulize Mungu mbele, ukimwona kiongozi anasema tumtangulize Mungu mbele, huyo ndiye anayefaa kuchaguliwa. Mchague John Pombe Joseph Magufuli akumalizie mambo yako. Sifanyi kampeni, lakini nasema kwa kuwa duru linafunguliwa, huyu atachaguliwa na watu, maono yameshaonyesha. Wale ambao waliokuwa wakipinga hata maombi ya watu wasifanye maombi misikitini kwa sababu ya korona, eti wanasema oh, mwanasayansi gani atasema watu wafanye maombi? Leo tunawashangaa na wao tunawashangaa, wanaenjoy katika nchi kama hii, hakuna cha barakoa wala cha nini. Hii ni Tanzania imebarikiwa, ina viongozi wa dini wa kila namna. Kila kukicha watu wanaamka kufanya maombi, amani wanaiombea, utulivu tunauombea. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza. Alhamdulillah, duru la uchaguzi limefunguka, lakini nasema Magufuli, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni chaguo la Mungu na atashinda kwa kishindo 2020. Wana CCM, jitokezeni kwa wingi. Siku ya kupiga kura ikifika, kapigeni kura mapema mno, kwenye kampeni, kwenye mitandao ya kijamii, tumposti kwa nguvu zote, wala msiwe wanyonge, wala msiogope papasa na macho wala kelele zozote zile utakazoziona. Jitokeze kama mwana CCM, jibebe, mbebe rais wako, amini kuwa aluta continua, viva John Pombe Joseph Magufuli na atashinda. Mimi Sharifu Majini nasema Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli atashinda kwa kishindo. Tumemaliza Bongo5, sina tena kingine na ni hicho tu. Kama mmekuja kufuata habari, habari ndio hizo. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni chaguo la Mungu na atashinda 2020. Tena weka kabisa kichwa cha habari vizuri. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Magufuli ni chaguo la Mungu, 2020 atashinda. Kama na wao wanamtabiri mwingine akaseme mtabiri wao. Mimi ndo nishatabiri nimemaliza, kwa sababu ndio sasa hivi nimekamata mambo yote ya Tanzania ya kuelezea utabiri na nini, na bungeni huko tunatabiri pia watashinda wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Mungu akubariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki viongozi wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na viongozi wote waendelee kututumikia kwa amani na upendo. Uchaguzi utakuwa huru, utakuwa wa amani na upendo, na Mungu atatulinda kwa nguvu zake insha Allah biidhnillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.